Wewe kijana, kidudu. Ama kweli kidudu maana yake kidudu mtu. Ndio maana siku zote nilikuwa najiuliza kwa nini unajiita kidudu. Leo nimejua maana ya kidudu. Wewe kidudu mtu wewe.
Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena.
Mimi na wewe mume wangu hatuna amani. Kila siku makelele. Mara unakuja hapo unanifokea. Nikishika simu yako nakuta meseji za wanawake zako. Unahisi mimi najisikia vizuri? Basi ndio shangazi nikaa nimemueleza.
Hey! Kwa hiyo sasa hivi Neema, wewe una uwezo wa kuzungumza masuala ya hapa nyumbani kwangu kwa mtu yote, si ndio? Eh? Wewe hujui kwamba jambo lolote linalotokea hapa ni baina mimi na wewe, linatakiwa kubaki kati yetu?
Lakini mume wangu sio kwa ubaya.
Sitaki kusikia neno lakini hapa. Sikiliza nikwambie, maisha tunaoishi mimi na wewe ni maisha yetu, na wewe unatakiwa kuishi maisha haya haya, wala hutakiwi kuanza kutafuta njia nyingine ya kuweza kuescape katika hili. Unafika hatua sasa mambo yanayotuhusu mimi na wewe unaanza tu kuyaongea. Sikiliza nikwambie, hata mjomba nampa favor tu ya kumshirikisha shirikisha, kwa sababu mimi na yeye tunajua wapi tulipotokea. Si unanielewa vizuri wewe? Sikiliza nikwambie, huu mchezo sio rahisi. Kama unataka tugombane mimi na wewe, endelea kutafuta hicho unachokitaka.
Yeah. Oh yeah. Oh. Dunia ina mengi ya ajabu. Kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa
Tutakuja kuonana wabaya. Endelea kujitikisa uje uone. Mchezo wewe huwezi.
wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance.
Halo. Wala hata sina shida hiyo salamu yako. Hivi kaka, hivi unajisikiaje na haya maisha ambayo Neema anaishi kwake? Unajisikiaje? Mwanangu anateseka, anapitia wakati mgumu na yote haya sababu ni wewe. Lakini nilikwambia kakaangu, nilikwambia kwamba yule kijana hamfai, ni kijana muhuni, hana maadili. Lakini wewe kakaangu, kwa ajili ya tamaa zako za pesa ukaamua kumwozesha hivyo hivyo, hata kama mwanaume hamfai. Kweli? Hivi kakaangu, hizo tamaa utaacha lini wewe? Eh? Hebu ona mwanangu anavyoteseka. Ndio anateseka, anajua kila kitu. Sikia nikwambia ni bosi. Kweli wewe ni kakaangu, kweli wewe ni mkubwa kwangu, lakini kwenye kweli acha tu nikwambie, kakaangu pale umetoa boko. Taarifa zote nimepata, najua mwanangu anaishije, anateseka kiasi gani, kila kitu nafahamu. Ila kaka, kiukweli umeniumiza sana. Na nadhani unajua fika jinsi gani nilivyokuwa nampenda binti yangu. Kwa hiyo changamoto ambazo anapitia yeye na mimi ndio nateseka hivyo hivyo. Kiukweli kakaangu naumia sana.
Naumia na wewe ndio chanzo cha haya maumivu ambayo nayapitia. Nadhani unajua fika jinsi gani nampenda binti yangu. Nini bwana, usinichanganye. Hebu achana na mimi. We Priska! Priska! Hebu niletee maji ya kunywa.
Huyu mjomba ndo hivyo. Mtoto haelewi, mimi mwenyewe sitaki kuelewa.
Da. Pole sana mwanangu. Lakini wala hutaki kutumia jazba. Kila kitu kitakuwa sawa tu.
Habari zenu?
Salama.
Samahani, njoo tuzungumze kidogo. Ehe bwana, nimekutafuta katika maeneo yako yote, katika kona zako zote unazopita sijakupata. Bahati nzuri leo nimekukuta. Nimekaa na mkeo, nimekaa na mpwa wangu. Amenieleza matatizo yako yote mpaka nikastaajabu. Anazijua nyendo zako zote. Anajua wewe mvuta bangi baba, anajua wewe una wanawake wengi baba, anajua wewe una ratiba zisizoeleweka kurudi saa 8 usiku, na pengine anakuhisi unaweza ukawa hata jambazi. Kwa nini lakini unafanya hivi? Manake wanajua kabisa wao walikuwa wakutaki, hata mwanamke mwenyewe alikuwa hakutaki. Mimi kwa shida zangu nikalazimisha nikaja kukupa yule mwanamke, leo hii unaishi naye. Kwa nini unaruhusu? Wanajua kwamba wewe hauna maadili mema. Hujui kwamba umenifelisha kiasi gani? Mimi naonekanaje sasa mbele ya macho ya dada yangu? Hata mpwa wangu mwenyewe ananionaje? Si wananitoa akili mimi mtu mzima kisheti sina maana. Manake ni kwamba kwa sababu niliwaambia mimi wewe nakujua sana, nikasema hauna matatizo, wakubaliane na wewe. Leo hii wamejua shida zako hizo hapo. Kwa maana yake ni kwamba watajua mimi na wewe letu hili moja. Umenikwaza sana kijana wangu. Yaani kiufupi kukutafuta kote huko mpaka leo nimekupata na kuja kukueleza ya kwamba sijapendezwa na mienendo yako. Nimekwazika sana na vitendo vyako wewe vya kuruhusu yule binti ajue kuwa wewe ni mtovu wa nidhamu.
Kwa hiyo mjomba, umekuja kunitafuta ili upige pige ama kelele unayopiga? Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia mjomba sasa hivi na wewe unakaa, eh? Unakaa na wanawake mnaanza kuniongea mimi, si ndio?
Kijana, mimi naona wewe hujanielewa. Kwa hiyo kuja kukueleza matatizo yako wewe na shida zako wewe za kwamba zimegundulika na mkeo anakujua vizuri, ishakuwa mimi najadiliana maisha yako wewe na wanawake, si ndio? Mpaka unafikia hatua ya kunitusi kwamba mimi na wao ni lao moja. Kwa hivyo mimi nimekosea kuja kukueleza kwamba umefeli hapa na hapa, hapa unatakiwa urekebishe, hapa ufanye vipi. Nimekosea. Nimekosea kuja kukuelekeza. Mbona unafeli wewe kijana? Na vijana wa sasa hivi mpo mna akili ya aina gani? Akili inaruka ruka, ina jump jump. Kwa unashindwa kuelewa kwamba mimi nimekuja hapa tutafute suluhisho. Ujue wewe unabadili vipi mienendo yako ya tabia au unapunguza vipi vile viovu ulivyokuwa navyo. Hilo nalo ni kosa.
Sikiliza nikwambie mjomba. Yule ni mwanamke wangu mimi. Na lazima aishi kwa kufata falsafa zangu mimi, na sio falsafa zenu nyinyi. Si unanielewa vizuri? Alafu mjomba, labda tu nikwambie, unataka kujisahau sana. Iko hivi. Game langu mimi huwa ni double chance. Aidha nishinde mimi ama tutoke sare. Kushinda mimi, yule mwanamke anatakiwa aishi kwenye mfumo wangu mimi. Lakini kutoka sare ni wewe kurudisha vile vya kwangu ulivyowahi kuvitumia. Na unajua kabisa mjomba nini ambacho mimi na wewe tulikubaliana. Sasa hivi hapa unataka kunigeuka, si ndio?
Wewe kijana, kidudu. Ama kweli kidudu maana yake kidudu mtu. Ndio maana siku zote nilikuwa najiuliza kwa nini unajiita kidudu. Leo nimejua maana ya kidudu. Wewe kidudu mtu wewe. Leo hii unakuja tena kukumbushia masuala ya makubaliano tuliopeana mimi na wewe. Unakuja kukumbushia ile pesa ambayo ulinipa, eh? Zile ongo ulizonipa ili wewe umpate yule binti kweli? Au unakuja kuzungumza hapa? Eh? Kwa hiyo leo hii mimi sasa naonekana kwamba nanyanyasika kwa maamuzi na wema nilioutenda kukusaidia wewe kumpata mtoto wa dada yangu. Unaninyanyasa.
Unakumbuka vile vizawadi na vipesa vidogo ulivyonipa mbali na mahali. Haya, huyo mkeo akija kulijua hili, akaja kumwambia mama yake, mimi nitaonekanaje? Dada yangu atanichukuliaje mimi? Usifanye hivyo bana, unakuwa unakosea. Wewe ni kijana alafu unaonekana una akili timamu. Wanasemaga akili nywele, lakini unaonekana hizo nywele hizo ni wazimu. Sawa bana, najua Mungu atanilipia. Wewe ndio umetaka iwe hivyo, haina shida.
Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha, ili uwe mshindi siku moja, na sio kutumia nafasi zako mbili kuharibu future yako.
Za saizi
Shega tu vipi?
safi tu.
Karibu hapo.
Asante. Samahani, najua unanifahamu. Najua unanifahamu vizuri tu. Nilikuwa napita hapa nikaa nimekuona. Nikaona nikufate kama shemeji yangu ili niweze kuzungumza na wewe. Kwa sababu rafiki wa mume wangu ni shemeji yangu. Kama hutojali, kuna jambo moja naomba unisaidie.
Au vipi? Jambo gani hilo?
Mimi nimekufuata hapa, kuna jambo moja tu ambalo nahitaji msaada sana kutoka kwako. Naomba ukae na rafiki yako, umshauri ili aweze kubadilika. Maana vitu anavyovifanya havinizalilishi mimi tu. Imekuwa aibu mpaka mtaani. Yaani huwezi amini shemeji yangu, kila ninapopita watu wananinyoshea vidole. Kwa sababu ya tabia za mume wangu. Amekuwa na tabia za ajabu. Kila nikijitahidi kumueleza hanielewi hata kidogo. Sasa basi nikaa nimekaa, nikawaza, nikaona kwamba ni nani mtu wake wa karibu ambaye anaweza kukaa naye akamueleza na akamuelewa. Nikakuona wewe shemeji yangu. Kwa hiyo ombi langu shemeji yangu ni ila hapo tu. Naomba ukae na rafiki yako umshauri aweze kubadilika. Naamini akikaa na wewe ukamueleza atakuelewa vizuri tu.
Au vipi? Sasa sikia shemu. Kama unavyoelewa, Kidudu mwanangu kumshauri waga ni kipengele. Yule ni misondo. Kwa sababu yule waga haelewi dundo na chelewi kujitoa chaja. Ila basi nini? Ushindi. Ngoja mimi nitajaribu kusema naye, lakini siwezi kukupa 100% kwamba utaweza kusema naye. Sijui unaelewa mpaka hapo.
Na kuelewa shemeji yangu, lakini unaposema kwamba kuongea naye ni kimbi, si ni kimbembe, si ni mbinde. Yaani mimi naamini wewe ukikaa naye ukamueleza atabadilika, kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu. Na ndio maana mimi nikaona nikufuate wewe.
Poa basi ududu. Lakini ndio hivyo kama nilivyokupangilia misondo yenyewe. Yule mwanangu mwenyewe mgaigai, waga hataki zile tantalila nyingi sana. Ndio maana nakupangilia hapa kama vipi nitaweza kuongea naye, lakini elewa fresh. Baridi barafu, siwezi nikakupa misondo yote kwamba ataelewa. Mwanangu yule hachelewi kujitoa betri, anajiwasha na kujizima. Fresh basi nitajaribu kubonga naye.
Basi sawa.
Ila nini? Sikia basi. Hauna 200 hapo niunge nikachukue fegi hapo.
Haya basi sawa.
Poa basi. Kwa heshima.
Haya baadaye.
Samahani. Nakuomba kidogo.
Bila shaka unanikumbuka. Nitakukumbusha mimi. Ile siku tulikutana na wewe ikiwa na Amina. Aliniambia Amina kwamba wewe umeoa mdogo wake. Na hiyo siku uligombana sana na mdogo wake. Na ulimpiga sana. Na inaonekana aliumia sana. Vipi? Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Oh. Ni jambo jema. Acha nikwambie hiki kitu ambacho nataka kukwambia. Amina, nimetoka kumuuliza kuhusiana na habari zako. Nimemuuliza na amesema kwamba hampo kimahusiano na Amina. Na nilijua ananidanganya. Nimefanya utafiti nikagundua kwamba wewe na Amina ni wapenzi. Acha nikwambie kitu. Amina ni mwanamke ambaye tuna ndoto kubwa sana na yeye. Na kingine kimebaki kidogo tu. Nifanye kile ambacho kinapaswa kukifanya mimi kwa ajili ya Amina ili awe mke wangu. Naomba nikuombe kitu. Tafadhali niachie Amina wangu. Ni mwanamke ambaye mimi nampenda. Ni mwanamke ambaye nimetoa gharama zangu za kila namna, na unafahamu kabisa mwanaume akitoa gharama kwa ajili ya mwanamke ambaye ana ndoto naye. Tafadhali, wewe ni mwanaume mwenzangu.
Sikia nikwambie mzee. Kama ningelikuwa na muda wa kumjadili huyo Amina, ningekupa nafasi tukamjadili mimi na wewe. Lakini kwa sasa hivi na ratiba nyingi sana za kufanya. Sana. Kuna mtu namuacha. Very important. Nikutakia siku njema.
Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha ili uwe.
Mjomba, nilipokea taarifa kwa dada Neema ndoa yake anateseka sana. Lakini pia mimi najiuliza sana kwa nini ukiwa wewe kama mjomba wetu umeshindwa kumsaidia katika hili. Na ikiwa wewe ndio uliyepokea la mahali. Sasa mimi sielewi kwa nini inakuwa hivi. Na sijui taarifa hizi kama unazo au hauna mjomba.
Kwa unaona sasa hivi umeamua kuchange gear sasa. Mambo yako ya kuhangaika na mziki, mambo yako na kujisukasuka vidredi yashakushinda, umekuja kufuatilia maisha ya dada yako. Hivi hata jamii itakuchukuliaje wewe mtoto wa kiume unakuja kufuatilia maisha ya dada yako? Kwamba unatoka utokako unaacha shughuli zako, unaenda kuchunguza dada yako anaishije katika ndoa yake. Kweli? Yule dada yako ambaye alikuwa mkichukiana katika makuzi yenu, kutwa mnapigana, leo hii ndio unataka uionyeshe jamii kwamba unamjali sana, unaenda kumchunguza chunguza anaishije, ananyanyasika, anakula nini, amelala vipi. Wewe kama nani? Wewe si ni kaka tu. Yule tayari kishakuwa mtu mzima, ashaolewa, yuko kwa mumewe, mwache aishi maisha yake. Kama ananyanyasika, ananyanyasika katika ndoa yake. Na wewe tafuta mwanamke wako muoe, uende ukapange naye maisha, mnatakiwa muishi vipi, umnyanyase, umpende, yeye iende ikawe juu yako katika maisha yako. Acha mambo ya kipuuzi bwana. Wewe mtu mzima sasa hivi, Komaa nayo magitaa yako, komaa na mziki wako, komaa na kusukasuka vinywele vyako huko. Maisha ya dada yako, maisha ya Neema, achana nayo kama yalivyo. Unanielewa?
Sawa mjomba. Lakini wewe ni mjomba wetu, mimi naamini unaweza kumsaidia. Alafu pia isitoshe wewe ndio uliyechukua mahali zile kipindi anaolewa. Najua mama yetu hawezi kumwambia changamoto ambazo anazipitia, lakini wewe upo mjomba. Mimi naamini wewe unaweza sasa kufanya na kila kitu kikawa sawa mjomba.
Sawa. Mimi nikiwa kama mjomba, kama ankali, msaada pekee ambao nina uwezo wa kumpa dada yako Neema ni kumwambia kwamba atulie katika ndoa yake, avumilie na kila kitu. Changamoto haziishagi katika maisha, hasa katika ndoa. Changamoto ziko nyingi. Huo ndo msaada ambao naweza kumpa. Ulitaka mimi niende niingie mle ndani nivae kijola niseme kwamba badala ya huyo naomba niingie mimi. Wewe mtoto ukome wewe. Hakuna msaada mwingine anaweza akapata hapa. Na wewe kama unaona kwamba dada yako ananyanyasika na unaona kwamba pale alipo si sehemu sahihi, nenda umtoe uingie wewe sasa. Ndio maisha yako hivyo. Hii ndio ndoa na ndoa ndivyo zilivyo. Na wewe kama unaona kwamba unahitaji mwanamke wa kumuoa, basi tafuta pesa, tafuta mahali, nenda kaoe. Unakaa kaa tu hauna faida yoyote, mwenda wazimu mkubwa wewe. Kazi hufanyi. Hamna shughuli unazofanya. Vibarua mtaani wenzako wanafanya, wewe hufanyi. Unajiona wewe samboi mtanashati. Leo hii unaenda kufuatilia maisha ya dadako. Sasa nasemaje? Ukitaka na wewe maisha yako yaimarike, kijana wangu. Mtoto wa dada, ukitaka maisha yako imarike, tafuta kazi za kufanya, utafute mahali na wewe utafute mwanamke umuoe, alafu uende ukaishi maisha ambayo wewe unataka kuishi na mkeo, alafu atokee mtu ajaribu kumpangia au kukupangia maisha ya kuishi na mkeo, uone uchungu wake. Hebo?
Sawa mjomba. Najua unaweza kuongea vyovyote ambavyo unajisikia. Lakini pia ukumbuke wewe ndio mjomba wetu. Mimi naamini hii jambo hili wewe unaweza kulifanya. Mimi mjomba nakuomba tafadhali. Najua mimi wewe ni mjomba, mimi siwezi kukosea adabu, lakini nakuomba tafadhali. Naomba zungumza na Neema, zungumza na mume wake, uweze kumsaidia mjomba wangu. Anateseka sana kwenye ndoa yake. Sawa mjomba?
Ah, sawa, sawa. Wewe ni mkubwa sasa hivi, wewe bale mtu mzima. Mpaka umefikia hatua kuongea na mimi maneno haya, manake wewe sasa hivi ni mtu mzima. Hiyo jukumu la kumsaidia dada yako na kuachia wewe. Nenda kamsaidia dada yako. Kamsaidie. Nimekuachia wewe, kamsaidie dada yako. Hebo.
Kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa